Kwa kupitia baba yetu Ibrahim. Ndio maana kuna masomo fulani ya kifichwa kwako ni vigumu sana wewe kuweza kuingia kwenye muujiza wako. Unajua shida kubwa tuliyokuwa nayo watoto wengi wa Mungu, tumeyaacha maandiko na tukataka tutafute baraka za Mungu kwa fahamu zetu au kwa akili zetu, na ndio maana kumekuwa na mikwamisho mingi au kukwama kwa watoto wengi wa Mungu kwa sababu ya kutokuyajua au kuyachunguza maandiko. Nilipokuwa nasoma hiki kitabu cha Wagalatia nilikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Haleluya. Mojawapo ni pamoja na kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Ehe, endelea na hiyo Wagalatia 3.
Basi hao walio wa imani.
Basi hao walio imani, Galatia 3 ngapi?
9.
9. Aha.
Hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliye mwenye imani.
Ubarikiwa pamoja na Ibrahim aliye wa imani. Aha.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria
wako chini ya laana.
Wako chini ya laana. Ehe.
Maana imeandikwa,
Maana imeandikwa,
amelaaniwa kila mtu
amelaaniwa kila mtu
asiyedumu katika yote
asiyedumu katika yote
yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati.
Yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Amelaaniwa mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Kitabu cha Torati ni kitabu cha Musa. Kule utakutana na sheria, utakutana na amri, utakutana na maagano, utakutana na mafundisho ambayo kwa namna moja au nyingine yatakusaidia wewe kuweza kutoka katika vifungo ulivyokuwa navyo na kwenda kujiungamanisha kwenye baraka ya Ibrahim. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua miaka hii kumekuwa na mafundisho mengi. Wako wahubiri ambao kwa namna moja au nyingine wanafundisha kinyume na baraka, kinyume na mafanikio. Wanaona kama sio kitu cha msingi, bali kitu cha msingi ni watu kutubu tu. Hapana, Mungu ni mpana na Mungu ni mkuu sana. Mungu anajifunua kwa watu wake kwa maeneo mbalimbali, na ndio maana ukiwa msomaji mzuri wa neno la Mungu huwezi kupata shida na baraka za Mungu. Tofauti iliyopo sasa na zamani, sasa watu wanatafuta baraka zao, hawatafuti baraka zilizowekwa katika mpango wa kimungu. Haleluya.
Amina.
Lakini kimsingi baraka za Mungu zipo. Ndio maana kama ni msomaji wa vitabu mbalimbali unaweza ukaona pia kuna baraka za kina Enoko, kuna baraka za kina Daudi. Unajua sio kitu kidogo mtu kutoka kwenye kuchunga mbuzi hadi kuja kuwa mfalme. Ni baraka. Ndio maana leo natamani tujifunze juu ya baraka za baba yetu Ibrahim. Ni za msingi kwenye maisha yetu, ni za msingi sana. Wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba tuna vifungo, lakini kiukweli hatuna vifungo, kwa sababu tumeshindwa kutembea katika mtembeo ambao Mungu anatamani mimi na wewe tutembee. Ukimsoma Mhubiri 3 9. Mhubiri 3:9. Aha. Inasemaje?
Maneno ya Bwana yanasema,
Ndio.
je,
Je,
mtendaji anayo faida gani
mtendaji anayo faida gani? Ehe.
katika yale anayojishughulisha nayo?
Katika yale anayojishughulisha nayo. Maana yake ni nini? Maana yake kuna faida katika yale ambayo wewe umechagua kujibidiisha nayo. Haleluya.
Amen.
Nazungumzia neno la Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama tutakuwa tumeamua kweli kujitoa, kujifunza yale ambayo Mungu aliyafanya kwa watumishi wake, yanaweza pia yakaja na kwenye maisha yetu. Aha.
Nimeiona taabu
Anasema nimeiona taabu
ambayo Mungu amewapa wanadamu
ambayo Mungu amewapa wanadamu. Anasema nimeiona taabu. Taabu ni mahangaiko. Mahangaiko haya yanaweza yakawa ni juu ya hatima yako, ni juu ya wapi unatakiwa uelekee, ni nini Mungu anataka akifanye kwako. Aha.
ili kutaabika ndani yake.
Ili kutaabika ndani yake. Ehe.
Kila kitu amekifanya kizuri.
Ndio. Anasema kila kitu amekifanya vizuri. Mafanikio kwa Mungu sio dhambi. Haleluya.
Amen.
Anasema kila kitu amekifanya vizuri. Ehe.
Kwa wakati wake.
Kwa wakati wake. Huko muda wa Mungu kuweza kujifunua kwa mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko muda ambao Mungu anaweza akajifunua kwa watu wake. Na ndio maana kuna muda Mungu anaweza akajifunua kwa mtu kwa njia ya toba. Haleluya.
Amen.
Na kuna muda mwingine Mungu anaweza akajifunua kwa mtu kwa baraka. Baraka sio dhambi. Baraka ni sehemu pia ya maisha ya kiroho. Ndio maana utaona hata watumishi wa Mungu wa zamani walio wengi waliweza kukua pia katika baraka za Mungu. Ninaona na wewe ukikua katika jina la Yesu.
Amen.
Aha.
Tena ameiweka hiyo milele
Tena ameiweka hiyo milele
ndani ya mioyo yao,
ndani ya mioyo yao. Aha.
ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza
kuivumbua kazi ya Mungu
kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya
anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
tangu mwanzo hata mwisho. Kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua, kujua kile ambacho Mungu amekikusudia kwetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana shida sio wale wanaotoa mafundisho ya baraka. Inawezekana shida iko kwa wale ambao wanatakiwa watambue kile ambacho Mungu amekikusudia kwetu. Unaweza ukawa kwa Mungu na usijue kusudi la Mungu kwako, kwa sababu yako mafundisho mengi ambayo yanajaribu kuwaelekeza watu tu kwenda mbinguni na sio kujua kusudi. Unajua Mungu hajatuleta duniani kama wazurulaji, wala hajatuleta duniani ili mimi na wewe tuweze kutorokea kwenda mbinguni. Kuna shughuli pia za kufanya hapa duniani. Kuna kazi pia za kufanya hapa duniani. Ndio maana Mungu huwa anajaribu kulitumia neno lake na kutuonyesha watumishi wake namna ambavyo waliishi hapa duniani na namna ambavyo waliondoka hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametufanya mimi na wewe kuwa kama kielelezo. Kuna muda, kuna wakati watu watafika mahali wataanza kuchukia hata wokovu. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kazi ya wokovu ni kutupeleka mbinguni tu. Wokovu ni marejesho, ni marejesho kamili ya maisha yetu.
Amina.
Na ndio maana tukijua siri hii, kuna mahali tutakwenda. Kuna watu watatamani nao pia kutaka kuijia wokovu. Kwa nini? Kwa sababu wanaziona zile baraka. Na ndio maana tuna mifano iliyo hai, tuna mifano ya baba zetu waliotutangulia.
Amina.
Ndio maana nikasema leo acha nikufundishe baraka ya Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu hata Mtume Paul alizungumzia kwa kupitia kitabu cha Wagalatia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma hicho kitabu cha Wagalatia, kabla ya kufika huko kwenye huo mlango wa 9, ukianza mlango ule mstari ule wa kwanza wa kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza, kinazungumza juu ya Wagalatia wasio na akili. Alafu inafika mahali, inafika eneo Paulo anawauliza kutokana na kuona kwamba akili zao sio nzuri, anawauliza ni nani aliyewaroga? Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinaweza vikaonekana kwenye maisha yetu kama ni uchawi, lakini sio uchawi. Wakati mwingine ni kwa sababu ya kutokutaka kushughulisha akili zetu, ya kutokutaka kufungua akili zetu ili ziweze kumuona Mungu katika uhalisia na kweli ya neno la Mungu.
Amina.
Na kweli ya neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linataka tufanikiwe.
Amen.
Neno la Mungu linataka tumjue Mungu ili tumpate, ili tupewe, ili tuwe na amani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa huwezi ukawa na amani ya kweli, wala huwezi ukamfurahia Mungu kama ni Mungu ambaye hawezi kufanya vitu kwetu. Kama Mungu aliweza kufanya kwa kina Ibrahim, ana uwezo wa kufanya pia na kwetu.
Amen.
Amina.
Na ndio maana utaona katika hiyo Wagalatia 3, moja kati ya kazi ambazo Yesu alizifanya ni pamoja na kutuingiza mimi na wewe katika mbaraka wa Ibrahim.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni pamoja na kutuingiza mimi na wewe katika baraka za Ibrahim. Sasa ili uweze kuzijua baraka za Ibrahim, lazima tufike mahali tujue kwamba Ibrahim ni nani
Amina.
na ni baraka gani ambazo Ibrahim aliweza kutembea nazo akiwa hapa duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipokuwa tunasoma kwenye hicho kitabu cha Wagalatia, tunaona baraka ya kwanza ambayo alipewa ni baraka ya imani. Muulize jirani yako, wewe ni mtu wa imani?
Wewe ni mtu wa imani.
Haleluya.
Amen.
Imani ni uhakika. Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekanika. Ninajua wengi tuko hapa, tunayo mahitaji, kuna vitu tunavitamani, lakini uwezo wa kuvifikia hatuna, na haviwezi vikaja kwenye maisha yetu mpaka tumeanza kuviona, mpaka tumeanza kuvitazamia, maana ndio mbaraka wa Ibrahim kwetu.
Amen.
Wengi tunatamani mpaka tuone kwamba vimetokea, mpaka tuone kwamba tunavyo, wakati kumbe ni tofauti na baraka ya Ibrahim kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa Ibrahim alikuwa ni baba wa imani. Ibrahim alikuwa ni baba wa mataifa. Na kimsingi ukianza kumtazama Ibrahim mwenyewe, unaona kwa wakati huo na kwa muda huo hata hayo mataifa yaliyokuwa yanazungumziwa kwake yalikuwa bado hayajaanza kutoka kwenye viuno vyake, zaidi tu ya watumwa ambao walikuwa nao. Ninaona Mungu akikupa muujiza wako na wewe kwa kupitia baraka ya Ibrahim katika jina la Yesu.
Amen.
Twende Mwanzo 12:1. Mwanzo 12:1.
Maneno ya Bwana.
Tutaanza kuona baraka za Ibrahim ni zipi. Aha.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Ibrahim, aha,
toka wewe katika nchi yako,
toka wewe katika nchi yako. Hii ilikuwa ni baraka ya kwanza, baraka ya kutoka. Yaani unatoka katika eneo ambalo unafahamika na unakwenda katika eneo usilofahamika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi eneo hilo ni eneo gani. Ehe.
Na jamaa zako na nyumba ya baba yako.
Na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Toka wewe. Ehe.
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Aha.
Nami nitakufanya wewe
Nami nitakufanya wewe
kuwa taifa kubwa.
Kuwa taifa kubwa. Yaani unatoka katika mazingira ya kwenu. Inawezekana ni dini ya familia yako, ni tamaduni za familia yako, ni mwenendo wa familia yako, ni maisha ya familia yako, ni mtembeo wa familia yako. Alafu Mungu anakuja na baraka moja kwako, anakwambia toka. Inawezekana kabla ya kumjua huyu Mungu ulikuwa ni mtu wa ibada za sanamu. Naposema ibada za sanamu, inawezekana ulikuwa ni mtu unayeabudu miungu ya kwenu, au unajivunia uchawi wa familia, mila za ukoo mlizonazo, ambazo kwa namna moja au nyingine ndizo zilizopelekea umefika hapo ulipo. Unajua, ukifuatilia vitabu mbalimbali, kuna vitabu ambavyo nilikuwa najaribu kuvisoma ambavyo kwa namna nyingine vinamweleza Ibrahim kwa namna ya tofauti. Vinamweleza baba yake Ibrahim namna ambavyo alikuwa ni mwabudu miungu. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna baraka haiwezi ikaja kwenye maisha yako mpaka wewe umetoka kwenye mitindo, kwenye namna na misingi ya familia yako, ili Mungu aweze kukutana na wewe. Inawezekana kizuizi cha Mungu kukutana na wewe ni hizo tabia zilizojengwa kwenye familia yako, kwenye koo yako. Ndio maana Mungu anapeleka muujiza wa kwanza wa baraka ya Ibrahim kwa Ibrahim kutoka katika familia aliyozaliwa, kutoka katika familia aliyolelewa. Aha, endelea mbele kidogo.
Na kukubariki,
Na kukubariki,
na kulikuza jina lako,
na kulikuza jina lako. Ehe.
Nawe uwe baraka.
Nawe uwe baraka. Utakuwa baraka baada ya kutoka.
Amina.
Ni jukumu lako.
Amen.
Wala sio jukumu la Mungu kukutoa wewe kutoka katika vifungo ulivyokuwa navyo. Ndio maana Mungu anazungumza na sisi kwa njia ya neno lake. Sema amina na ubarikiwe.
Amen. Nami nitawabariki wakubarikio.
Anasema nami nitawabariki watakao kubariki. Ehe.
Naye akulaanie nitamlaani.
Naye akulaanie nitakulaani.
Nitamlaani.
Nitamlaani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye atakaye kulaani nitamlaani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.